Now, the CORD leader Raila Odinga has also hit back at the Jubilee government, claiming the Jubilee leaders were playing with the minds of Kenyans over the sugar deal, while CORD began their tour of the Western Kenyan sugar belt with rallies in Busia and Chemelil.
CORD first touched base at Busia Polytechnic grounds and began their own charm offensive with very strong accusations.
Kataa uchumi wetu umalizwe, ilhali tunadanganywa ya kwamba tunasaidiwa. Juzi wamekuja hapa Mumias wanadanganya ya kwamba wanaleta pesa, na baada ya wiki 2 wanaenda kule Uganda, wanaenda kusema ya kwamba sukari ya bei ya chini ingie hapa Kenya. Hiyo ni uongo ama ukweli?
Don't want someone who is still asking us in this dispensation that MPs should go to State House to beg him for goodies. Money for development should be with Ojaamong here. Sawa sawa.
Hardly has the dust of the deputy president's visit settled, and CORD sought to counter the government's narrative in the larger sugar belt. The itinerary to tour Nambale, Muhoroni, Chemelil and Nandi.
Natetea mafukara. Mimi nina jukumu ya kutetea wote ambayo wako maskini. Kama ya biashara ya watu binafsi unaandika ati Kenya na Uganda. Itakuwa kama Museveni na Uhuru, inakuwa Kenya na Uganda.
Busia leaders allied to CORD, some were also present in the DP's tour, rallied behind Odinga.
Uganda is sugar insufficient. We know it. If they don't know, let them sit down. We teach them these simple facts. Sasa nchi ambayo haiwezi kujitosheleza mahitaji yake ya sukari, itawezaje kutosheleza sisi mahitaji yetu? Siwe ni upusi. Upusi.
Kama area hii ya miwa, hii ni area ya miwa, adui wetu na yule ambayo anaharibu ukulima wa miwa.
Hapa Busia ni ngome ya ODM, mnasikia? Si waliniuliza niwache serikali yangu alafu niingie Jubilee. Si nilikataza hawa? There is no way I can abandon my people. Niache watu ya Busia ambao wote wako kwa ODM.
CORD continues to cry wolf and economic sabotage in their perceived strongholds. Western leaders say their people are not for sale for leaders who come here in the name of Harambees. But who is fooling who in this saga of contradiction?
Haikuwekwa sahihi. Atakuna mtu ameweka. Bwana Aden anasema hakuna kitu. Amina anasema hakuna sahihi. Unajiuliza ni namna gani?
Vile wamehesabu kweli, serikali inajaribu kumaliza economy ya Western.
Maisha ya Uganda ni rahisi kushinda maisha ya Kenya. Sukari Uganda ni bei rahisi na Kenya ni bei kali.
Deal or no deal, there is still foreign sugar in Kenyan markets. The devil in the detail of the said agreement is what most people want to know. The same people who receive the government receive the opposition as the sugar industry continues to ail. Dorcas Wangira, KTN News, Busia.